Karibu ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Ninakualika katika chaneli yetu hii ambayo tunazungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kitiba kwa ujumla. Katika siku ya leo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, ninaendeleza darasa ambalo nililianzisha hapo awali ambalo lilikuwa linaenda kwa anwani ya lishe maalum ya nguvu za kiume. Na katika siku ya leo, ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, hii ni sehemu ya pili, ninaendelea pale nilipokuwa nimeishia. Katika video ya leo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, kama jinsi ambavyo unavyoona hapo, kuna matunda ya aina tatu. Kitu cha kwanza kama jinsi unavyokiona hapa, hili ni tikiti maji. Ni tikiti maji, lakini kitu cha pili mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, na hizi ni ndizi tatu, lakini vile vile hapa nina karoti tatu. Sasa mtazamaji wa Perfect Treatment TV, hebu ungana nami pamoja ili uweze kujua sasa lishe hii inaweza vipi kuongeza nguvu za kiume na inaweza vipi ikamfanya mtu aweze kurudia tendo zaidi ya mara moja. Ungana nami kwa pamoja na unifuatilie vizuri, kwa sababu kitu hichi ninachokwenda kukielezea hapa ni kitu kinachokwenda kwa utaratibu maalum. Kwa hiyo mtu akienda kinyume na utaratibu ambao nitakaoueleza, basi kuna uwezekano mkubwa akawa hajapata matokeo yale ambayo alikuwa anayatarajia. Sasa ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, haya twende pamoja sasa uone ni namna gani utatakiwa kutumia matunda haya kwa pamoja yaweze kuletea kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji. Endapo mtu atatumia matunda haya kwa ufasaha, mtazamaji wangu, atakuwa na nguvu za kiume za kutosha, ataweza kurudia tendo zaidi ya mara moja kwa uhakika wa 100%. Atakuwa na shahawa za kutosha vile vile, lakini ukiachana na hilo atakuwa na stamina vile vile ya kutosha. Sasa unisikilize vizuri, vitu hivi ni vitatu, lakini nimeongeza kitu kimoja ambacho ni maji ya kunywa. Sasa kila kimoja hapa kina kazi yake, na hii lishe hii unatakiwa uitumie kwa muda wa siku 7. Unatakiwa utumie kwa muda wa siku 7 mpaka siku 9. Na sasa unatumiaje? Nisikilize vizuri hapa mtazamaji wangu. Utakapokuwa umeamka asubuhi, kabla hujala chakula chochote, siku ya kwanza hiyo, naanza kuelezea siku ya kwanza utatakiwa kula vipi, siku ya pili na siku ya tatu. Siku ya kwanza utakapoamka, kabla hujala kitu chochote, kitu cha kwanza utachagua sasa katika hizi tunda tatu, utaanza kutumia tunda lipi? Kwa mfano kama mimi nilivyoyapanga hapa, tunaanza na tunda la kwanza ambalo ni tikiti maji, tunda la pili ni ndizi tatu, na kitu cha tatu ni karoti tatu. Kwa hiyo sasa utakachotakiwa kukifanya, utatakiwa kula tikiti lako moja. Baada ya kula tikiti moja, utakula ndizi tatu asubuhi hiyo, yani hiyo asubuhi ulipoamka. Baada ya kula ndizi tatu, utakula karoti tatu za ukubwa wa aina hii, ndizi zikiwa kubwa aina hii au zikizidi ukubwa huo haina shida. Kwa hiyo baada ya kutumia vitu hivi vyote, kama jinsi nilivyoeleza hapo, umeanza na tikiti maji, kisha baada ya kutumia tikiti maji ukaja ukatumia ndizi, alafu kisha baada ya ndizi ukala karoti, unashushia na maji glasi moja. Unashushia na maji glasi moja, lakini hapa ukitumia lita moja ya maji inakuwa ni vizuri zaidi. Huo ni wakati wa asubuhi. Itakapofika wakati wa mchana, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utatakiwa tena kuanza vile vile kama ulianza na tikiti maji, unatakiwa utumie tikiti maji, unafuata ndizi, kisha unafuata karoti. Lakini sasa hapo unatakiwa mchana utumie wakati gani? Unatakiwa mchana utumie dakika 40 kabla ya chakula cha mchana. Kwa hiyo dakika 40 kabla ya chakula cha mchana utatumia tena kitu hichi kama jinsi ambavyo unavyoona, utatumia tikiti maji. Siku ya kwanza hiyo mtazamaji, utatumia tikiti maji, utatumia ndizi, kisha utakuja kutumia karoti, alafu utakunywa maji lita moja. Wakati wa usiku vile vile dakika 40 kabla ya chakula cha usiku vile vile utaanza vile vile tikiti maji kipande kimoja, utakula ndizi zako tatu. Baada ya ndizi tatu utatumia karoti, na baada ya kutumia karoti utatumia na maji yako lita moja. Hiyo ni katika siku ya kwanza, mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Hebu twende tena tukaangalie siku ya pili inakuwaje. Sasa katika siku ya pili, siku ya kwanza ulianza na ulipoamka asubuhi ukaanza na tikiti maji, kisha ukafuatia ndizi, alafu ukafuatia karoti.
Sasa siku ya pili unabadilisha, kile cha kwanza kinakuwa cha mwisho, kwa maana ya kwamba hili tikiti ndio itakuwa la mwisho, kile cha pili ndio kinakuwa cha kwanza, kwa minajili ya kwamba utaanza siku hiyo utakapoamka, kabla ya kifungua kinywa, yani kabla ya chai, utaanza kutumia ndizi hizi tatu. Utakula ndizi hizi tatu. Baada ya ndizi tatu utafata karoti tatu, kisha utakutumia kipande kimoja cha tikiti maji. Baada ya hapo utakunywa maji lita 1, na baada ya hapo utakaa dakika 30 mpaka 40 ndio unaweza ukatumia kifungua chako cha kifungua kinywa kwa minajili ya kwamba ya chai. Itakapofika mchana, vile vile kama tulivyoanza katika siku ya kwanza, utaanza kutumia dakika 40 kabla chakula cha mchana. Utatumia ndizi tatu, kisha utatumia tikiti, utatumia karoti. Baada ya karoti utakuja kutumia tikiti lako maji, halafu utamalizia na maji lita 1 mchana huo. Na wakati wa usiku vile vile dakika 30 au 40 kabla ya chakula utaanza tena kutumia ndizi, kisha utakuja kutumia karoti na vile vile utakuja kutumia tikiti maji, na baada ya hapo utafuatisha na lita 1 ya maji. Mtazamaji wa Perfect Treatment TV, hiyo ni katika siku ya pili. Tuende katika siku ya tatu sasa. Katika siku ya tatu, kumbuka zile siku mbili zilizotangulia, siku ya kwanza ulianza na tikiti maji, siku ya pili ulikuja kuanza na ndizi, na siku ya tatu sasa leo siku hiyo ya tatu unatakiwa uanze na karoti, kwa minajili ya kwamba utakapoamka asubuhi, baada ya kuamka asubuhi, kabla hujapata kifungua kinywa cha aina yoyote, dakika 40 kabla ya kifungua kinywa cha aina yoyote, utaanza kula karoti zako tatu zenye ukubwa wa namna hii au zaidi ya hapa. Baada ya hapo utatumia ndizi zako tatu. Baada ya kutumia ndizi tatu utatumia tikiti maji lako kipande kimoja. Baada ya hapo utakunywa maji lita 1. Siku ya tatu hiyo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV. Ikifika mchana, dakika 30 au 40 kabla ya chakula cha mchana, utatumia tena karoti zako, kisha utatumia ndizi zako tatu hizi. Baada ya kutumia ndizi tatu utatumia tikiti maji, na baada ya hapo utakunywa maji yako lita 1. Wakati wa usiku, siku ya tatu hiyo, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utafanya vile vile kama ulivyofanya mchana, utatumia karoti zako, kisha utakuja kutumia ndizi, alafu utakuja kutumia na tikiti maji, alafu baadaye utamalizia na maji lita 1. Sasa nataka nitoe maelezo vizuri uweze kunielewa. Hapo nimefundisha muda wa siku tatu, na mimi nimekuambia kwamba utatakiwa kutumia tiba hii kwa muda wa siku 7 hadi siku 9. Sasa siku 7 hadi siku 9 kiaje? Kwa mfano sasa, wewe umeshatumia siku hizi tatu. Baada ya hizi siku tatu kuisha, utakapofika katika siku ya 4 utaanza kama ulivyoanza siku ya kwanza vile. Yaani kwa maana ya kwamba utaanza kama ulivyoanza mwanzo, utaanza na tikiti maji, utafuatisha hivyo kama siku ya kwanza ulivyoanza. Siku ya tano utaenda kama vile siku ya pili ulivyofanya. Siku ya tano utaenda kama siku ya pili ulivyofanya. Siku ya sita utaenda kama siku ya tatu ulivyofanya. Yaani mtiririko wa siku ya tatu jinsi ulivyofanya unaufanya katika siku ya sita. Mtiririko wa ulivyofanya siku ya pili utaufanya katika siku ya tano. Mtiririko ulivyofanya siku ya kwanza utafanya katika siku ya nne. Na baada ya hapo unaweza kuongeza sasa mtiririko tena wa siku ya kwanza katika siku ya saba. Ukiweza basi utaenda mpaka siku 9 ili uende katika roho iliyo sawa. Kwa hiyo ukishafanya hivi, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utakuja kuona sasa maajabu ya matunda haya matatu yanavyoweza kuleta, yanaweza kuleta mabadiliko makubwa katika suala lako la kushiriki tendo. Ulikuwa sasa wewe mtu ambaye una ashiki za haraka, hisia mpaka gari lije kuwaka basi utapiga starter za kutosha. Sasa hapa utakuwa starter ni kugusa tu, gari linanyanyuka. Kwa hiyo itakusaidia katika swala hilo. Lakini vile vile yule mtu ambaye alikuwa hawezi kurudia tendo zaidi ya mara moja, akitumia hii atakuja kuona maajabu. Mtazamaji wa Perfect Treatment TV, hii ni lishe nzuri. Napenda sana watu ambao wakitumia kisha wanaleta mrejesho hapa, ili na watu wengine vile vile wafahamu sasa kwamba hichi kitu tunachokifundisha ni kitu cha aina gani.
Kwa hiyo mtazamaji wa Perfect Treatment TV, wewe ambao ulikuwa unaathirika, unawaza, unatafuta dawa za nguvu za kiume, unahangaika au una haja ya kwenda kutafuta dawa za nguvu za kiume, dawa yako sasa ni hii hapa. Usihangaike kunywa midawa sijui aina gani, hii tu ukifanya hapo unakuja kuleta mabadiliko makubwa katika nyumba yako. Kwa hiyo nawasisitiza watazamaji wangu wa Perfect Treatment TV kulizingatia hili. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada na kukumbusha wewe mtazamaji ambao bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe, una comment, bonyeza alama ya kengele vile vile ili uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali, video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika channel yetu hii. Kwa heri.